Unajisikiaje kushiriki kwenye tuzo hizi za Malkia Nguvu, na kingine pia nini ambacho umekiona kwa wanawake wa Zanzibar ambao wamepewa tuzo hapa leo na wengine wameshare historia zao?
Kwanza nianze kusema kwamba nimefurahi sana kushiriki katika sherehe hii ya kutoa tuzo kwa wajasiriamali wa aina mbalimbali ambao ni Malkia wa Nguvu kwa upande wa Zanzibar. Niwapongeze sana Clouds Media Group kwa kuja Zanzibar kwa mara ya kwanza kutoa tuzo hizi. Ni faraja kwa wanawake wa Zanzibar kwa sababu nao wamepata na wenyewe jukwaa la kuweza kuonesha uwezo wao. Wengi wanafanya shughuli kubwa lakini hawana majukwaa ya kuweza kuonekana. Lakini hii imekuwa ni fursa kwao na tumeweza kuona wa aina mbalimbali ambao wengine wanafanya biashara za ndani na wamepata masoko mpaka nje. Kwa hiyo wapo watu wanaona, na kupitia hii actually itaweza kutoa hamasa kwa wanawake wengine zaidi kuona kwamba kumbe kazi zao wakifanya zinathaminiwa. Kwa hiyo hata ile kauli mbiu ya walioitoa ya weka, wanasema nini, weka weka tuweke, ni kauli mbiu ambayo inakuonyesha kwamba fanya jitihada na sisi tutakuona. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wanawake wengine wengi ambao walikuwa wanasita kufanya shughuli mbalimbali, wajue kwamba wakiamua kufanya misaada inaweza ikaja na wenyewe ikawatoa kimaisha. Lakini nitoe wito kwa kina baba waweze kushirikiana na kina mama, wawape fursa, na hata wanapopata nafasi ya kung'aa kama hivi kuja kwenye majukwaa haya kupewa tuzo, wawaruhusu, kwa sababu tumepata taarifa, nimesikitika kwamba kuna wengine ilikuwa na wenyewe waje hapa lakini waume zao hawakupenda wake zao washiriki. Hili ni jambo la kuhamasisha na ni faida kwa wanawake, lakini familia zao pia. Na kama tulivyoona kila mwanamke aliyopata tuzo karibu anamshukuru na kumpongeza mume wake kwa ushirikiano. Kwa maana hiyo wafanye kazi kama timu moja, wasizibiane, manake ni fursa na yeye ya kung'aa kwa kweli. Niwapongeze wanawake wote wa Zanzibar na wa Tanzania, kwa kweli wanafanya kazi kubwa popote pale walipo. Waendelee kufanya jitihada za kujenga uchumi wa nchi kupitia shughuli mbalimbali wanazozifanya.
Nini ambacho ulikipenda sana kwa wanawake wa Zanzibar ambacho walichokuwa na share pale ukasema, oh, kumbe wanawake wa Zanzibar ni 1 2 3 4?
Wanawake wa Zanzibar wako humble sana, yani hawana majivuno, huwaoni yani wakiwa wanajitutumua kuonekana hivi, lakini kumbe wanafanya vitu vikubwa sana. Lakini pia wana shukrani kwa familia zao, haswa kwa waume zao tumeona. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana ambalo linaonyesha ni mshikamano. Ni waombe waendelee kushirikiana kwa sababu mshikamano siku zote unaleta nguvu zaidi na mafanikio.
Naitwa Lilian Masuka, mwenyekiti wa kamati ya Malkia wa Nguvu. Mtu ambaye afahamu Malkia wa Nguvu, Malkia wa Nguvu ni jukwaa ambalo lina target moja, kumnyanyua mwanamke kiuchumi. Na jukwaa hili lina maeneo tofauti au lina pillars nne. Pillar ya kwanza ambao watu wengi wanaifahamu sana kwa ukubwa ni inaitwa Malkia wa Nguvu Awards au tuzo za Malkia wa Nguvu, ambazo tumekuwa tukizifanya kwa miaka 8 sisi kama Clouds Media Group. Na tuzo hizi tumekuwa tukizifanya tu Dar es Salaam. Lakini tokea 2024 tulikuja na kauli mbiu ambayo inasema wekeza na sisi tutawekeza juu yako, au weka tuweke. Kwa hii ikatu challenge, kwa nini tuendelee kubakia Dar es Salaam? Ni muda mwafaka wa kutanua wigo na kwenda mikoa mingine. Mikoa ya Tanzania iko 26. The best way ya kuifikia ni kupitia kanda. Kwa hiyo tukaenda kanda zote za Tanzania, nikimaanisha kaskazini, kati, nyanda za juu kusini, kusini na pamoja na kanda ya ziwa. Na finally tukaona uwezo ukasema umeigusa Tanzania nzima bila kugusa visiwani, nikimaanisha Zanzibar. Kwa hiyo ndo tukaja hapa Zanzibar na tumezunguka mikoa yote karibia mikoa 7, na tumegusa zaidi ya wanawake 10,000 kupitia hizi tuzo, ambapo mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi ya tuzo 70. Ina maana kuna wanawake zaidi ya 70 ambao tumejua vitu wanavyovifanya, tumewaonyesha Watanzania na tukawapa tuzo. Lakini pila ya pili ambayo tunafanya, kuna kitu kinaitwa Maarifa na Tuyajenge. Tunawatrain wanawake kuhusu mambo ya biashara, uongozi, afya, na tunawafundisha jinsi gani wanaweza wakamanage biashara zao. Na tunakuwa tuna partners mbalimbali ambao wanahakikisha wanawaletea mafunzo ambayo yatawarahisishia jinsi ya kupata mitaji, jinsi ya kuendesha biashara zao, jinsi ya kulinda afya zao. So Mpaka tunapofika Zanzibar hapa tukaona kwamba miaka 8 bara wamekuwa wakipata nidhamu ya visiwani. Na ndio maana tuko Zanzibar hapa leo tarehe 29 na tumefanikiwa kutoa tuzo 9 kwa wajasiriamali 9 ambao wana juhudi za ziada kabisa likija swala zima la kupambania kesho yao.
Kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu najisikia faraja, najisikia mkubwa kwa sababu ni tuzo kubwa. Naamini wameona jitihada, wametambua uwepo wangu. Changamoto ni nyingi, siwezi kuzielezea, lakini sana sana ni jamii yetu ya Kizanzibari, mambo ya dini, mambo ya wanawake, mambo ya jinsia, kwa sababu unajua huwezi kumlazimisha kila mtu akaamini kile ambacho unakiamini, lakini pia huwezi kumfanya kila mtu akakusupport. Kwa hiyo support inakuwa ndogo na mambo ya jamii hivi, dini, sijui utamaduni na nini, lakini ndo tunapambana nazo kwa sababu ndo zipo tayari. Na kitu ambacho mimi nakifanya ni kitu kipi ambacho jamii itachukua muda kukielewa, lazima itumike nguvu ya ziada kuwafahamisha kwamba hichi kitu ni cha kawaida, kwa sababu yapo mataifa na nchi za Kiislamu ambazo wapo madj wa kike, wasanii wa kike wapo.
Tuzo ya Malkia Nguvu imekupa nguvu kiasi gani?
Imenipa nguvu, najiona mkubwa, najiona ni mtu ambaye Tanzania wananithamini kwa sababu ni tuzo ya nyumbani, tuzo ya wanawake wa hapa. Kwa hiyo nashukuru wametambua uwepo wangu.
Kwa kweli leo nimefarajika sana kupata tunzo hii. Kwanza suala la kupewa hii tunzo sikulitegemea, la kama la kushtukizwa, wala sikuweza kusema kama kweli nitapewa tunzo ninatambulikana, kwa sababu tunzo hii kutafuta kwangu mimi nafikiri mpaka kupata tunzo hii ni siku chache, ni siku 4 tu. Nimepigiwa simu nikaambiwa, Bisufa, tunakuchagua kama utapata tunzo ya Malkia wa Nguvu Zanzibar. Siku ya pili yake wakanifuata waandishi wa habari kwa kuweza kuniuliza vitu nilivyovizalisha, na nikawaeleza vitu vingi tu, kwa sababu mimi nimeanza serikalini, nikaendelea, nikastafishwa. Sikustaafu mwenyewe wala sikuacha mwenyewe, nilistaafishwa kwa mali ghafi hakuna, na nilistaafishwa mdogo sana, nimestaafishwa kazi na umri wa miaka 27. Kwa hivyo nikafikiria, nikaanza kuingia katika mkondo wa biashara. Nikafanya biashara karibu miaka 10 na si skuli tu, na miradi tofauti, na miradi ya vyombo vya nyumbani, na miradi toys wa kuchezea watoto, na mradi wa kilimo, nalima karibu heka 20. Na hivi sasa pia natarajia muda mfupi tu nitafungua chuo cha ushoni kuwafundisha wajasiriamali kushona hapa Zanzibar. Kwa hivyo bado naendelea kufanya shughuli.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana na hongera.
Asante sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.